Yes guys, mi nataka tu nikuje leo niwaambie. Mnaona hizi vifo venye huwa zinafanyika za ndege yenye mliona MP Ng'eno amekufa, sijui Jenerali Ogolla akakufa, sijui George Saitoti akakufa, sijui nani akakufa. Hizi vifo hizi guys, angalia watu wenye wanadedi. Hizi mambo za maajali ambazo zinatokea ya Cyrus Jirongo akadedi. Angalia, angalia tu vifo za watu wenye wanakufa ati kwa maajali, si ugonjwa, si ugonjwa, ni ajali. Aje? Ah guys, hao watu wanawatoanga kwa ugali. Kwa sababu gani? Wacha nikwambie. Cyrus Jirongo alikuwa na mashamba. Ng'eno alikuwa anapigania mambo na mashamba. Ukiangalia tu hata huyo Ogolla alikuwa anajua kitu kulingana na serikali ambayo ilifanya mpaka auawe. Ukikuja kuangalia hao watu wenye wanauawa sana ni wale watu ambao ukiangalia kwa undani sana wanadili na mambo ya mashamba, na kwa sababu serikali inataka ipokonye mashamba ingine na imeona hawa ndio wamekazia, the best thing they can do it is to assassinate them, to assassinate them. Na wanatumia nini? Maajali. Tuulizane, tuulizane mpaka sahii, kufikia sahii story ya Jirongo ilifika wapi? Uchunguzi ulifika wapi? Uchunguzi ulifika wapi? Baba Raila Amolo Odinga akufa, kuna ripoti imetolewa? Tuambiane ukweli ndugu zetu, tuambiane ukweli. Ukikuja kuangalia hapa hivi huyu Ng'eno ni muda gani itaenda kama uchunguzi inafanyika tena? Wanakujanga sana kwa hiyo commotion sana, wakiona mambo imetulia inatulia. Tukuje tuangalie hata Ojwang tu hapa. Yaani mi nataka kuwaambia vitu ambazo zinafanyika, ndio ukitaka kujua sometimes we say government involved ni vile haitupatii ripoti, haitupatii what happened kamili. Mko na intel, ingekuwa saa hii ni mtu ametusi serikali, DCI wangekuwa wamekushuka kufikia. Ingekuwa ni mtu anakosoa serikali, DCI imekufikia. Ikifika wakati ya kifo goons huwezi pata. MP huyu MP sijui Were ama ndio nani uchunguzi inafanyikanga hivi mpaka wanashika mtu mwingine wanamwekelea makosa, lakini hamwezi pata ukweli guys. Hivi tu tunasema na ziko na zitakuweko. Ni ile tuchague uongozi ambao utatusaidia, tuchague uongozi ambao itatusaidia vijana wetu, tushike kura. Haya.